TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقاه وقاه ومن أقرضه جزاه ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamuomba, na kwake Allah tujilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote aliamua kukiuka kunako sheria ya Mola, naye Mola akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yote anayeweza kumuongoza. Imani itakayomsaidia binadamu Muislamu ni pale ataishi akafikia kufa akiamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, akiamini ya kwamba kunako ibada Mungu hakubali kushirikishwa na chochote, na akiamini ya kwamba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake katika umma huyu. Ukifa uko na itikadi hiyo, ndio utafaulu siku ya mwisho. Ndugu zangu, nakusieni bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja amche Allah ukweli wa kumcha, autafute ucha Mungu kwa hali zote. Pambana na nafsi yako, usiyatekeleze isipokuwa yale yanamridhisha Allah. Usia wangu wa leo kwenu, bila kuusahau nafsi yangu, ninakuhusia ndugu yangu Muislamu, usijidanganye hata mara moja. Usikai unadanganyika, akili yako, fahamu yako ikakudanganya kwamba dini Uislamu ni kusali tu peke yake, au kwa lugha nyingine, usijioni unasimamisha sala, unasali sana, ukaona tayari wewe Uislamu wako uko sawa. Wala usidanganyike ukafikiria kwamba Uislamu ni kufunga, maana mawaidha mengi yako yanatoka, hutuba zimetoka jana nyingi, misikiti mingi, mashallah, Mungu awalipe makhutaba wetu, wanawahimiza watu wafunge saum katika mwezi huyu wa Shaaban, na hadithi ziko sahihi. Lakini sikitiko, makhatibu wengi hawawaambii, hawawafunulii Waislamu nini malengo na makusudio ya swaumu. Dini inatutaka nini kunako swaumu? Malengo ni nini? Ma hiya nataiju siyam indana, matokeo ya swaumu kwetu yako wapi? Malengo ni kufunga tu, kula na kunywa na kujizuia na vyote vinavyoharibu swaumu. Hapo ndio kuna makusudio. Atakayepaelewa hapo, huyo akafunge. Lakini kama haujapaelewa hapo, usitegemee kwamba dini ni kufunga, usitegemee kwamba dini ni kusali, usitegemee kwamba dini ni kusoma Qur'ani sana au kuhifadhi Qur'ani sana, au dini ni kutoa sadaka sana mara nyingi, au dini ni kwenda umra nyingi au kwenda hija nyingi, au dini ni kukaa wakati wote unamtaja Mungu mkinywa chako. Usitegemee kama ndio tafsiri yake sahihi. Au dini ukajidanganya kwamba ni kutembea na tasbihi ndefu, maana wako wengine kila sehemu utamuona, unamuona yuko na tasbihi, akihisi kwamba ndio Uislamu, akihisi kwamba ndio dini. Na wengine wameenda mbali, kila sehemu utamuona yuko na bakora, yuko na fimbo, akihisi kwamba ndio dini, akihisi kwamba ndio Uislamu. Na wengine ameona hatosheki, kama ni ndani ya gari lake amejaliwa kipandwa, hakosi mushafu au aya katika aya za Qur'ani amebandika. Na wengine katika majumba yao namkuta amebandika suratu Yasin au Ayatul Kursi akiamini kwamba ndiyo Uislamu, ndiyo dini. Hapana, huyo sio Uislamu wala huyo sio dini. Lakini dini ni nini? Na dini inatutaka tuweje? Na nini anachotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu? Hayo tuliyoyataja sio dini. Lakini dini ni msimamo wako wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, ingawa mnasali sala za jamaa ambazo ni wajibu, lakini kila mmoja siku ya mwisho atakuja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa peke yake. Hatutaulizwa tukiwa jamaa. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu walaysa bainahu wa bainahu turjuman. Kila mmoja katika Waislamu siku ya mwisho Allah atamsemeza, Allah ataongea naye, na kati yako wewe na Allah, anasema mtume, hapatokuwa mkalimani. Dini ni msimamo wako, dini ni uhusiano wako na wengine, muamala ya ibadallah. Wako Waislamu wengi wanasali, alhamdulillah, lakini kawachunguze kunako uhusiano wao wakoje. Wanasali lakini wakaidi, wanasali lakini wakabila, wanasali lakini wana kibri, wanasali lakini wanadharau, wanasali lakini wanajinyanyua, wanasali lakini wana roho mbaya, wanasali wana mifundo na wenzao, wanasali wana chuki, wanasali wanawanga, wanasali wanazini, wanasali wanaua, wengine wanatumia mpaka sumu. Wanasali lihali wako na husda. Na nyote tulishaisoma hadithi mara nyingi, anna alhasana taakulu alhasanat kama taakulu naru alhatab, kwamba husda unapokuwa nayo inateketeza thawabu zako kama gisi moto unavyoteketeza kuni. Kwa hiyo dini ni uhusiano wako. Dalil, siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba wake, akawauliza, ataderuna manil muflis, hivi mnamjua aliyofilisika? Mkiswahili kwamba mtu aliwahi kumiliki mali alafu ikatokea wakati fulani akajikuta zimekwisha, amekuwa fakiri. Mungu tunakuomba linda mali za Waislamu na uwabariki kila mmoja sawa na kile ulichowapa. Maswahaba wote wakajua wakasema, ya Rasulullah, almuflisu fina, aliyofilisika kati yetu, yani kati ya binadamu, man la dirhaman lahu wala dinaran, ni yule ambaye hana kikoroti hata kimoja, hana kingorongoro hata kimoja, hana pesa hata moja, aliwahi kumiliki alafu zikaisha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia la, akasema sio huyo. Akasema huyo zikiisha anaweza kaomba sadaka au misaada ataishi. Si wapo ambao wanasaidiwa na wanaishi na wana uwezo? Si wapo? Kwani kila anaishi yuko na uwezo? Hapana. Kisha akasema almuflis min ummati. Sikia tafsiri aliyoitoa mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema almuflis, aliyofirisika, Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao, Allahumma amin. Katika Waislamu, min ummati, almurad bil umma ummatul ijaba. Malengo ya neno ummati, yani wale walionikubali mimi ni mtume na wakaukubali Uislamu. Mtume anasema aliyofirisika, man yati yauma alqiyama, ni yule ambaye siku ya Kiyama, siku ya mwisho, kwenye uwanja wa hisabu, anakuja mbele ya Allah, wa yati bihasanatin jamu, amekuja na mathawabu mengi sana, kaamthali aljibal, thawabu nyingi kama mamilima, majabali. Maskini ya Mungu anakuja mbele ya Allah, mtu alichoka, alisali, alisoma Qur'ani, alifanya dhikri, alitoa sadaka, alikaa kwenye madarasa, alitenda wema, yuko na mathawabu mengi. Mtume anasema wayati wakad shatama hadha, anakuja mbele ya Allah pamoja na thawabu zake, kumbe kule duniani aliwahi kumtukana huyu.
Wakadhafa hadha, aliwahi kumchafua na kumzulia huyu. Wa daraba hadha, aliwahi kumpiga huyu. Wa akala mala hadha, aliwahi kumuibia huyu. Wale wanaoiba kwenye mizani, wale wanaokula njaulo wakijiona wajanja. Mtume anasema kwa kuwa Mungu ni mwadilifu, fayuta hadha min hasanati, kila mmoja mwa wale ambao aliwakosea duniani anapewa katika thawabu zake, thawabu za huyu chukua, wa hadha min hasanati, wa hadha min hasanati, wa hadha min hasanati, kila mmoja anapewa. Mtume anasema fa in faniyat, ikaitokea thawabu zake zikaisha katika kulipa wale yale makosa aliyowatendea duniani, kabla an yakdhi ma alai, kabla hajamaliza kulipa, zikiisha, Mungu kwa kuwa ni muadilifu, wale waliobaki aliwakosea, ukhidha min khatayahum, Allah anachukua katika madhambi yao. Wewe alikukoseaga na thawabu zimeisha, anachukua kiwango cha madhambi yako wewe, faturihat alai, kisha anatwishwa huyu, na huyu alikuwa hajamlipa na thawabu zimeisha, yanachukuliwa katika madhambi yako, anatishwa, anajikuta alikuwa na thawabu, amekuwa na mizigo ya madhambi. Thumma turiha fi nnar, naudhu billahi minan nar. Mtume anasema kisha anatoswa katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, almuamala, uhusiano, wallahi ndiyo dini. Wallahi thumma wallahi, ad-dinu muamala, dini ni uhusiano. Hata ndani ya nchi yetu ukisoma historia ya Uislamu kuingia Burundi, waliouleta hawakuja kuufundisha, hawakuja kutoa mawaidha. Walikuja ni Waislamu mashaallah, lakini wamekuja kwa nia ya biashara, na wakafanya biashara na wakawa na maduka yao, lakini tabia yao njema, uhusiano wao mzuri uliwafanya waliokuwepo zama hizo wakaingia ndani ya dini. Ad-dinu muamala, ad-din sidquka ya Abdallah. Dini ni nini? Ukweli wako. Huwezi kuwa unasali alafu ukawa muongo, sio Uislamu. Haya ninayoyataja kwa wale wanafunzi wetu, maana muda hautaturuhusu. Ukitaka dalili ya haya niko nakwambia, nenda kasome Suratul Baqara aya ya 177. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja yote. Ukweli wako ndio Uislamu. Leo mpaka tunakuwa tunaambiwa dini ya Waswahili, katika lugha ya taifa wanasema hivyo, dini ya Waswahili. Nini maana yake? Dini ya waongo, dini ya wajanja wajanja, sio Uislamu. Baadhi ya watu wamekuwa sababu ya Uislamu kuchafuliwa. Allah tulinde tusiwe miongoni mwa hao. Ad-dinu ya ibadallah, dini ni nini? Ni huruma wako kwa viumbe wenzako. Huwezi kuwa Muislamu ukawa hauna huruma, eti unasali kwa hoja utaingia peponi. Hasha lillah. Huruma wako, tulishasoma hadithi mara nyingi hapa. Dakhala rajulu aljannata fi qalbin saqa. Mtume anasema yupo kijana katika wana wa Israeli, siku ya Kiyama mtamuona Allah anamruhusu kuingia peponi kwa sababu aliipa mbwa maji. Mbwa, nadhani kisa mnakijua, ambayo mbwa inajulikana hata kuifuga ni haramu, lakini kwa kuipa maji kaipata pepo. Huruma kwa viumbe venzako. Akaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fi kulli kabidin ratbin ajar, kila chochote kinacho kiko na uhai, kila chochote kiko na uhai. Uwe mti una uhai, uwe mnyama una uhai, awe binadamu ana uhai. Ukikitendea wema, Mtume anasema unapata ujira kwa Allah. Na unapoutendea wema sasa mja anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la shaka ujira unakuwa ni maradufu. Dini ni huruma wako kwa wenzako. Tunasomewa hadithi kila siku, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wamehama almuhajirun, ndugu zetu Waislamu kutoka Maka wamekimbilia Madina kwa idhni ya Allah, bali kwa amri ya Allah. Zama zile ni amri imetoka, kila Muislamu yuko Maka aamie Madina kwa kuinusuru nini? Dini. Watu wakaacha nyumba zao, watu wakaacha mali zao, kila mtu akabeba kile anachoweza kubeba.
Wengine wakaacha mpaka wake zao kwa sababu masafa ni mbali, wakahamia Madina, wakajikuta wengi miongoni mwao hali ni ngumu. Alifanya nini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Katika vitu vitatu alivyovitekeleza mapema mtume, akha baina almuhajirin wal ansar, mtume aliujenga udugu kati ya wenyeji wa Madina, maanswar, Mungu awaridhie, na wale waliokuja wamehama kutoka Maka, muhajirun. Si waligawa mali zao? Huu ndio huruma. Leo sisi tumefikia, subhanallah, Muislamu wakati mwingine anasali dhuhuri na labda kuna mwingine amesali, na huyu aliyosali anajijua hali yake ni ngumu kimaisha, pengine ameinua jicho anamuona mzee fulani au kijana fulani, anamuona huyu kidogo alhamdulillah kajaliwa, anaona acha nimfuate nyuma kwenye sala ya dhuhuri, labda nikapata na mimi tonge hata kwake. Wakati mwingine anafika, labda mwenye nyumba akishaingia akipisha hodi, na wanaenda kumwambia mwenye nyumba kuna fulani kwenye geti, unasikia majibu yanatoka ndani, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametukataza kutembeleana katika mida hii. Ndio maisha tumefikia leo. Mtume kakataza kutembeleana katika mida hii. Labda mwingine anakuja analia, mke wangu anaumwa, anahitaji dawa, na uwezo unao, unatoa udhuru. Sio dini. Anasema mtume wetu Muhammad, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi madha ma yuhibbu li nafsi, atakuwa hajaamini imani ya sawasawa mmoja wenu Muislamu mpaka amtakie, ampendee mwenzake kile anachopendea nini nafsi yake. Kunda mugenzawe nkuko wikunda, ndio Uislamu. Gisi ya upendi upate na maradhi na shida, usipende na mwenzako yamfike. Leo kuna Muislamu akisikia mwenzake anaumwa, unamsikia anasema afadhali afie huko huko astoki. Subhanallah. Wakati kuna wengine labda wanaomba na dua Mungu amuinue pale alipo. Allah atupe roho ya subira kwa kweli. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni nini? Uislamu ni uadilifu. Wako watu wanasali, wanafunga, lakini ni wadhulumati, hawana uadilifu. Hawana uadilifu hata kwa watu wao manyumba yao, hawana uadilifu kati ya watoto zao, labda anafadhilisha hawa kuliko hawa, na wakati mwingine hawana hata uadilifu kati ya wake zao, na wakati mwingine hawana hata uadilifu kati ya wafanyakazi wao. Alisema mtume wetu Muhammad, al-adalatu fi kulli shay, uadilifu unatakiwa mkila kitu. Bali kwenye hadithi ambayo ni ndefu, kisa cha Salman na Abu Darda, Mtume anakubaliana na maneno ya Salman alimwambia Abu Darda, inna lirabbika alayka haqqan wa inna linafsika alayka haqqan wa inna li ahlika alayka haqqan fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu. Mtume anasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuumba ana haki kwetu na haki yake Mungu kwetu, yani kwa lugha nyingine wajibu wetu sisi kwa Mungu, an na'buduhu wa la nushriku bihi shay'a. Haki ya Mungu kwetu ni sisi tumwabudu peke yake bila kumshirikisha na chochote. Alisema mwenyewe, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Ndio malengo ya Mungu tuleta duniani. Kwa hiyo ni haki yake tumtekelezee ibada yake bila kumshirikisha. Wa inna linafsika alayka haqqan, na mwili wako una haki kwako. Usiulazimishi kufanya shughuli zaidi ya uwezo wa mwili wako. Usiingizi katika kiwiliwili chako chochote ambacho kinaweza kuwa ni sababu ya kuuharibu, katika kunywa haramu, kula haramu. Na utakapohisi umechoka, pumzika. Mwili una haki, na miongoni mwa haki ya mwili ufanyie usafi, na miongoni mwa haki ya mwili vaa vizuri. Wa inna li ahlika alayka haqqan, na wake zenu wana haki kwenu.
Nawasikitikia sana wale vijana wangu makabwela wajaoa, wao kwenye hili hawamo kwa sababu hawalijui, lakini wale tayari wameingia kwenye uwanja wa ndoa. Ni lazima uzijue haki za mke wako kwako, ni nyingi mno. Kama gisi na mke ni lazima ajue haki za mumewe kwake. Miongoni mwa hizo ameitaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawaambia hasa wanawake ambao wako ndani ya ndoa. Kwenye Hijjatul Wadaa, Mtume anawaambia wasisubutu kumuingiza katika nyumba ya mume wake mwanamume yoyote ambaye mume wake amemwambia simtaki kwangu, hata kama ni ndugu yake mwanamke, hata kama ni kaka yake, hata kama ni mjomba wake. Mumewe akishakwambia mwanamke mwolewaji, simtaki kaka yako kwangu, ni haki yake utiyo amri. Sio kwamba hivi anioni hayuko kaka njoo, ni dhulma unamfanyia, na mbele ya Allah utaulizwa. Uislamu ni malezi ambayo unayowalea watoto wako. Ndugu zangu Waislamu, kila mzazi anapenda wanaye, na kila mzazi anapambana kuwalea wanaye, na kila mzazi anafanya sababu za kutaka wanaye wawe na heshima, wawe na adabu, wawe na elimu, wawe na wenye kuabudu. Lakini wanasahau wazazi wengi kwamba mleaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wazazi wanazifanya ni sababu tu. Mwanao akiongoka, ihmad rabbak, mshukuru Mola wako. Ukimwona mwanao ameongoka, wallahi mshukuru Mola wako. Na ndio maana utaona hakuna watu wana ufaswaha wa kuongea, hakuna watu wana akili na busara kama mitume na manabii. Ndio wanakuja kwenye mstari wa kwanza kabla ya viumbe wote. Lakini miongoni mwa manabii walikuwepo manabii ambayo pamoja na ufasaha wa kutoa wahi, lakini watoto zao walikuwa ni makafiri, akiwemo Nuh alayhi salatu wassalam, pamoja na kumlingania mwanaye, lakini kafiri. Ni dalili tosha kwamba anayeongoza sio mzazi, kwa sababu nabii hawezi kufeli. Kila mtu anapenda mke wake awe mtiifu kwake, afate sheria zake, na kila mtu anapenda mke wake awe ni mtiifu na kwa sheria za Allah, au mwenye kusimamisha dini, au mwenye kuvaa amejikamilisha, au ni mwanamke mwenye kujua kupokea wageni nyumbani. Lakini walikuwepo katika baadhi ya wake wa mitume, pamoja na kuwa wahi unateremka kwenye nyumba zao, lakini walikuwa makafiri, akiwemo mke wa Lut, akiwemo mke wa Nuh. Yote ni ishara Mungu anatufunza. Ukaona wakwako na unamlingania, unamuelekeza, lakini bado kuna ukaidi. Usiruki na ngumi na teke. Hapana. Allah amesema waashiruhunna bilma'ruf, eshini nao kwa wema. Kwa nini? Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ukichukizwa na tabia za mkeo, ukawa ni mwenye kumshika vibaya, na wakati mwingine ukataka kumfukuza, unaweza ukachukizwa na tabia zake, kumbe hujui kama Allah ameandaa na kujalia kupitia mke huyo huyo na tabia zake mbaya, utazipata kheri nyingi wewe. Na kheri nyingi na kusudiwa ni kwamba anaweza kufikia huyu mke wako akakuzalia mtoto, pamoja na tabia ya mama alikuwa mbaya, lakini akakuzalia mtoto ambaye kesho ikawa ni sababu ya wewe kupata heshima mwa jamii. Na wako wengi, na wengine tunaishi nao tunawajua. Unajikuta mama alikuwa haeleweki, lakini imetokea labda amemzaa ni shekhe au amemzaa mmoja miongoni mwa wale Mungu amewapa uwezo, wasaa, uwezo. Inakuwa ni sababu ya wewe baba tena unajivuna, sasa mwanangu huyu nakula pansio. Ndio wanasema wazee wapo. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu kama Uislamu wallahi sio tu kusali na kufunga, lakini Uislamu ni utiifu wako kwa wazazi wako.
Allah tujalie tuwe watiifu kwa wazazi wetu. Albirru ya jamaa, birru alwalidain, kuwatendea wema wazazi wawili. Mtume alisema hakukatiki hata kama wakifa, hata kama umeshawazika, ni haki yao watendee wema. Maswahaba wakamuuliza kaifa dhalika ya Rasulullah, vipi? Mtume akaonesha akifa mama, kumtendea kwako wema kwa mama yako lazima kuendelee kwa kuwatendea wema wale ambao ni ndugu wa mama yako, mama yako mdogo, mama yako mkubwa. Na kama bibi yuko aliyomzaa mama ni haki, na kama na hao hawapo, mama kule marehemu mfanyie na wewe sadakatun jaria, wakfu, chimba kisima, jenga msikiti, fanya jambo ambalo nia na madhumuni thawabu zimwendee mama. Wametuhusia mashekhe zetu waliotangulia asalafu saleh, anna birra alwalidain dinun wa dainun, kuwatendea wema wazazi wawili ni dini, kwa sababu dini imeamrisha, na ni deni. Kwa lugha nyingine, ukiwatendea wema wazazi wawili, na wewe Allah atakujalia katika kizazi chako, atakuletea japo mtoto mmoja ambaye atakukumbuka na wewe kutendea wema hata ukiwa umeshaondoka dunia. Na ndio tafsiri ya ile hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin wa dhakara minha au waladin salih yad'u lahu. Mtume anasema mja akifishwa matendo yake yote ya thawabu yanasimama, isipokuwa kama aliacha moja miongoni mwa mambo matatu. Katika hayo mambo matatu, la mwisho Mtume akasema kama ulimwacha mtoto mwema ambaye atakayekuombea dua baada ya wewe kuondoka dunia. Allah, tunakuomba utuongozee watoto wetu. Uislamu ni nini? Uislamu ni kulinda ulimi wako. Ulimi, ulinde ulimi wako, usiwe na tabia ya kuwachafua wengine, usiwe na tabia ya kuwateta wengine, usiwe na tabia ya kusema uongo, ya kuzua, usiwe na tabia ya kuwavulia heshima wengine. Ukizitaka sababu nyingi, nenda kaisome Suratul Hujurat. Kwa wale wenye kusoma Qur'an, raji Suratul Hujurat. Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaelewa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Allah ametukataza enyi Waislamu, isitokee hata mara moja Waislamu wa kiume mkawa na tabia ya kuwadharau wenzenu. Ndugu zangu Waislamu, hasa kwenye hili ninakuhusieni, wallahi thumma wallahi, usimdharau mwenzako kwa kuwa unamshinda pato leo. Usimdharau mwenzako kwa kuwa unamshinda cheo leo. Usimdharau mwenzako kwa kuwa wewe leo unajiona labda ni bora kuliko yeye, ima kiafya, ima kicheo, ima kipato, ima kifamilia. Wakati umetuficha mengi, wakati umetuficha mengi. Wapo leo mnaowajua ambao ni viongozi, jana na juzi hawakuwa viongozi, labda walikuwa ni watumishi. Wako wenye mnawaona leo ni matajiri, jana na juzi walikuwa ni makabwela. Allah subhanahu wa ta'ala yuqallibu al-ashya kaifa yasha wa mata sha. Allah subhanahu wa ta'ala anageuza mambo anavyotaka na pindi anapotaka. Allah alishajisifu mwenyewe, anasema yarzuku man yashau bighairi hisab. Allah anamruzuka mtakaye bila hisabu. Isitokee hata mara moja ukamdharau mwenzako. Allah ametukataza, na vile vile akawakataza na wanawake wa Kiislamu waache kuwadharau wanawake wenzao. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana hao mnaowadharau wakawa mbele ya Allah ni bora kuliko nyie. Wako binadamu ambao duniani hawajulikani, Yani kwa maana hawatajwi, watu wengi hawajui, lakini mbinguni wana thamani. Na wako wengine kinyume, duniani wanatajwa na wanaheshimika sana, lakini mbinguni kule hawana thamani. Ndio maana dini, chunga ulimi wako. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Anayemwamini Mungu na siku ya mwisho, jamani, akiongea ongee mazuri au akae kimya. Dini kwa wanamume, tafsiri ya dini sahihi ni ghadhul basar, kuyashusha macho, kuyateremsha macho. Leo vijana wengi, tuache kwanza wazee, macho ya vijana wengi yako juu kama maprojekteri, yaani wakiona walichoona ndo wanayafungua sawasawa kabisa waone vizuri, wakati sheria ya dini imetuamrisha kwamba tunapotembea tutizame, isipokuwa waendesha gari na pikipiki. Waendesha gari na pikipiki ni dharura, watizame mbele kwa sababu wasifanye ajali. Lakini unapokuwa unatembea na miguu, na ikishakuwa amri kwamba utizame chini, na ndio unatakiwa utizame chini hata kwenye masuala ya wenzako. Ibitakura baraba hasi, da ma la yaanik, kasema Mtume, acha kufuatilia yasiyo kuhusu ya wengine, usisubutu. Aya yenyewe kaja sasa ndio ikaja kufunga kabisa, wala tajasasu, msichunguzani. Leo watu wamefikia kuchunguzana mpaka kwenye pato la mtu, na wengine hawatosheki. Na huyu anatoaga wapi sabuni yake kwa fulani? Mtu anajifunza kwenda kufunga kule. Subhanallah. Mwenyezi Mungu awaongoze na wasamee Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, dini ni nini? Dini ni usafi. Dini ni usafi. Alislamu nadhif, alaysa kadhalik? Uislamu ni usafi, lakini usafi unaokusudiwa hasa hapa nadhafatul qalbi ya rajul kabla albadan, usafi wa roho kabla ya usafi wa kiwiliwili. Maana Waislamu wengi wanajihitamu na kusafisha mwili, mandhari ukiwatizama wamependeza, wanavaa vizuri, lakini roho ziko chafu. Alafu wanasahau kauli yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila madha ila qulubikum wa amalikum. Allah mkuu wa hisabu hawatizami sura zenu na miili yenu, Allah anatizama nafsi yenu. Safisheni roho zenu. Na ndio maana katika dua tumefunzwa na Allah tuwe tunaomba sana Allah asitujalii kuwa na nyongo na mifundo, wala tajal fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Mungu isitokei hata mara moja ukajalia kwenye nafsi yetu tuwe na chuki na nyongo kwa wale walioamini. Leo unakutana Muislamu adui yake mkubwa Muislamu, alafu anatamani akaingia peponi. Wallahi.
Ndugu zangu Waislamu, dini kama dini ni uhusiano mzuri kati yako na wengine. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atupe roho zilizokuwa nzuri, na atujalie ikifikia sote mwisho wa uhai wetu tuwe ni miongoni mwa wale ambao idadi kubwa ya Waislamu watatusikitikia kuona tumeondoka dunia. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo haina shaka, Mtume anasema kwamba akifishwa Muislamu kisha akapata bahati kwenye jeneza lake akasaliwa na watu 40 wasiomshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na chochote, sala ile kwake inakuwa ni shafaa, tamtetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ataepukana na adhabu. Na kusema ulipate hilo ni pale ambapo uliishi duniani vizuri pamoja na wengine. Jitahidi, nakusia ndugu yangu, bila kusahau nafsi yangu, isikutokee hata mara moja ukawa na roho mbaya na chuki na mfundo na Muislamu mwenzako. Wapende Waislamu, wapende waumini. Akuchukia atakaye kuchukia kwa sababu ya chuki zake, na usiwi tayari kulipiza mabaya kwa mabaya. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe roho ya subira pindi unapopatwa na mitihani, na umwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlas. Usimwabudu ya kwamba umemaliza kuabudu ibada. Kutekeleza ni limoja na kupokelewa ibada ni lingine. Sote tunatekeleza alhamdulillah kadiri anatuwezesha Allah, na sote hatujui nani na nani wamepokelewa ibada zao, lakini tutaraji na tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutupokelea ibada zetu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni amana ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya Kiyama atatuuliza kunako hii, na ni neema iliyokuwa kubwa. Tutafute maisha tuyafanye tunayoyafanya, lakini Uislamu tuutendee haki. Huyu Uislamu jilinde, nijilinde, tusiwi sababu ya Uislamu kudhalilika. Madama tumeshindwa kutendea haki, basi tusiwi sababu ya Uislamu kuchafuliwa. Allah tujalie umoja na mshikamano kati yetu. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Inshallah tusome mistari kama miwili, halafu tutoe azana.